Ile video ya kwanza inayoonyesha mradi wa jengo lenyewe na sauti,
Uamuzi wa kujenga jengo la makao makuu yenye hadhi ya shirika la Umoja wa Posta barani Afrika, yani PAPU, ulifanywa na mawaziri wenye dhamana ya masuala ya posta katika kikao kilichofanyika jijini Abidjan nchini Ivory Coast mwezi Juni mwaka 2000. Mwaka 2013 PAPU iliomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutekeleza mradi huo uliokwama kwa muda mrefu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliridhia na kuelekeza mamlaka ya mawasiliano TCRA kushirikiana na PAPU katika utekelezaji wa mradi huo. Jengo hili linamilikiwa kwa asilimia 40 na serikali ya Tanzania kupitia TCRA na asilimia 60 PAPU mtawalia. Na jengo hili limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 54 milioni 866 na laki 692 elfu, sawasawa na dola za Kimarekani milioni 21,891,610. Jengo la PAPU Tower limejengwa kwa lengo la kuwa kitovu cha shughuli za PAPU na kuwezesha utekelezaji wa majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Jengo hili litakuwa makao makuu ya kudumu ya PAPU na litatoa nafasi za kazi za wafanyakazi wa PAPU na wadau wengine wa sekta ya posta na mawasiliano kwa ujumla. Jengo hili litakuwa kituo cha mikutano na maonyesho ya kimataifa na kikanda, kukuza ushirikiano na kubadilishana ujuzi kati ya nchi wanachama wa PAPU na wadau wengine wa kimataifa. Jengo hili lina jumla ya ghorofa 17 likiwa na miundombinu ya kisasa kama vile matanki ya kuhifadhia maji, kangavuke yani transformer ya umeme, maegesho ya magari, na limesanifiwa kwa kuzingatia umuhimu wa kupunguza gharama za nishati na utunzaji wa mazingira. Kwa sasa hili ndilo jengo refu zaidi kuliko yote katika jiji la Arusha. Jengo hili limejengwa kwa ajili ya kuhudumia shughuli za ofisi na za kibiashara. Kukamilika kwa jengo hili ni hatua muhimu ya kuboresha mazingira ya utendaji kazi wa sekretari ya PAPU, hali inayotarajiwa kuongeza ufanisi na tija ya kufikiwa kwa malengo ya kuanzisha kwake. Jengo hili pia litatumika kama kitega uchumi na chanzo cha uhakika cha mapato kwa PAPU, na hivyo kuondokana au kupunguza changamoto ya utegemezi wa michango ya wanachama katika uendeshaji wa shughuli za umoja. Tunatoa shukurani zetu kwa wadau na washirika wote waliochangia katika kufanikisha mradi huu wa kuvutia.
Na lina vyumba vya mikutano ambayo ni vya kisasa kabisa kwa jiji la Arusha hata na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tungeomba kwa dakika moja tena uone vile vyumba vya mikutano vitakuwa vipi vitakavyokamilika kwa ufupi kabisa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa tuelekee kwenye eneo ambalo utatuzindulia jiwe la uzinduzi liko maeneo haya hapa. Mheshimiwa Rais, nitaomba hapa pamoja na Katibu Mkuu wa PAPU, naomba asogee hapa. Nitahesabu mpaka tatu nikianza sifuri. Mheshimiwa Rais, utavuta hiyo kamba hapa ili ya kuashiria Baada ya kuzinduliwa jengo letu rasmi.